Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Bwana we, hii hapa ni Jamii na Maendeleo tukiwa maeneo ya Kamenya Nyarugusu, na leo tupo kati ya moja ya kijiji cha Ashtwa ambapo ni mara ya kwanza kabisa Pasaka imehamia kwenye section ya Bethsaida, na tupo maeneo ya mkutano hapo ambako utakwenda kuyajua mengi zaidi ambayo yamepitika, kuanzia kiongozi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa jimbo na kuacha madaraka kabisa aliyekuwepo awali kiongozi Abilele, na naomba tu uweze kuambatana na mimi katika kipindi hichi ambapo utakwenda kuyajua mengi sana. Utakwenda kukutana na viongozi wa makanisa na utakwenda kukutana na pia na waimbaji katika baadhi ya makanisa. Nachokusii tu wewe kama mwanajamii wa maendeleo, naomba uambatane na mimi katika kipindi hichi cha mwanzo hadi mwisho. Asante sana. Utakuwa na mimi Eritie Makiri mwanzo hadi mwisho. Asante.
Pamoja na kiongozi atakuwa na mawili ya kuzungumza na tukusitu ambatana na sisi mwanzo hadi mwisho ili aweze kuelezea ni jinsi gani Pasaka imekwenda kwenda na mpaka sasa hivi ilipoishia. Je, ni kitu gani ambacho kilitarajiwa kiwe na mambo gani ambayo yametokea ambapo watu wametarajia zaidi sana? Kiongozi, karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lumona Obedi Godefroy.
Ndiyo, karibu sana kiongozi katika uongozi mpya ambao umeingia. Je, hii Pasaka ambayo ni mara ya kwanza kabisa umekaribishwa, wewe kama wewe umejisikiaje kama kiongozi kwa sasa hivi?
Nashukuru sana, namshukuru Mungu sana kwa kazi zote ambazo zimetendeka katika mkutano huu. Kwa kweli mkutano huu ulikuwa ni mkutano mzuri ambao ulikuwa ndani yake fanaka. Watu wamesikia neno la Mungu ambao limeandaliwa na mchungaji Bilele Benjamin. Mafundisho yalikuwa mazuri na watu wameyasikiliza kwa ukimya. Kwa kweli nilivyoona nyuso za watu ni kwamba mafundisho haya wameyasikiliza na yatafanya kazi katika mioyo ya watu. Watu watageuka kwa sababu yalikuwa mafundisho mazuri yenye fanaka na ya kufaa kwa watu, maana yalisisitiza kabisa jinsi gani damu ya Yesu ilivyofanya kazi tangu Agano la Kale na inavyofanya kazi kwa wakati huu tunao wa kanisa. Kwa hiyo tumefurahia Pasaka hii, ilikuwa ni Pasaka nzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa yote yaliyotendeka.
Ni jinsi gani umejisikia kuona Pasaka ya mwaka huu ni tofauti na Pasaka nyingine, binafsi wewe unavyojua?
Kwa kweli hii haijawa Pasaka tofauti na Pasaka nyingine, ni Pasaka wa kawaida kama Pasaka nyingine, lakini tunachofurahia ni kwamba mafundisho yalikuwa mazuri na tunafurahia mafundisho ya siku ya leo.
Ndio, katika uongozi wako kabisa kiongozi, ni kwamba watu wamekwenda kufurahia na wanatarajia mazuri sana kuhusiana kwamba utaongoza vema. Ni kitu gani labda unaweza wapa matumaini na kuambia katika hilo ambalo labda wamelipokea kwa siku ya leo?
Uongozi wangu kufanya vizuri, nitafanya vizuri ikiwa watu tunaotumika nao watafanya vizuri, lakini kwa peke yangu tu, kwa mawazo yangu mimi siwezi kuongoza vizuri, lakini nawatumainia watu tunaotumika nao ndio watanipa nguvu ya mimi kuongoza vizuri.
Ndio, kuna swala la mwisho la kumalizia, ni kitu gani labda unaweza kuwaambia watu wanaokutazama kwa muda huu na watu ambao walikuwa watarajia neno la mwisho kutoka kwako?
Neno langu la mwisho ni kwamba watu tushirikiane katika kazi. Ni kazi ngumu, siwezi peke yangu, lakini naomba ushirikiano kwa watu wote, kwa mashauri, kwa maombi, na hiyo itawezesha kazi ya Mungu kwenda vizuri.
Asante sana, tunashukuru kwa nafasi yako. Mungu akubariki sana, kazi njema na uongozi mwema.
Ya yake ete ya belolanya lokolo lwa Kalvari. Olangesha petu petu peke owa wa monya wetu
.
Yesu ni mwema, wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.